Siku ngapi?
Mbili.
Sema mbili.
Mbili.
Sema mbili.
Mbili.
Na ya tatu akafufuka.
Akafufuka. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kufufuka kwa Yesu ndio Pasaka ya leo. Haleluya.
Amen.
Tunafurahikia maana amefufuka, tuko na yeye leo. Yesu yuko hapa, piga Yesu makofi mazuri. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko Kenya, Yesu yuko Mombasa, Yesu yuko kwako, Yesu yuko kwa kazi yako, Yesu yuko kwa watoto wako, Yesu yuko hapa, amefufuka Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pasaka ni Yesu amefufuka. Pasaka ni mali yako inafufuka leo. Pasaka ni nyota yako inafufuka leo. Pasaka ni huduma yako inafufuka leo. Pasaka ni ndoa yako inafufuka leo. Kuna watu hapa ndoa zilizimishwa. Natangaza niko kwa madhabahu, ndoa zinafufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Natangaza niko kwa madhabahu, kazi zinafufuliwa kwa jina la Yesu. Natangaza niko kwa madhabahu, wewe ambao umekosa chakula, chakula inafufuka kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Alipofufuka, Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi amefufuka, ametupea mbegu ya kufufua kitu kilichokufa.
Amen. Amen.
Kaa na imani kwamba mambo yako yanafufuka from today.
Amen.
I know that umeomba for long time, umehubiri for long time, lakini mambo hayajatendeka.
Amen. Amen.
Umefunga for long time, lakini mambo hayajatendeka. Umeenda kanisani sana, lakini mambo yamekuwa hayajatendeka. Kumbe alikuwa amengoja siku ya leo. Leo ninatangaza mambo yako ya mambo yafufuke kwako, mambo yafufuke kwako, mambo yafufuke kwako, pesa ifufuke kwako. Hautalia njaa na shida, hautalia umasikini, utajiri unafufuka kama alivyoshikwa kwa kaburi la utajiri na akafufuka na hiyo neema ya utajiri. Natangaza utajiri unaingia kwa mikono yetu. Hatutakufa njaa jinsi walipanga, hatutakufa bila pesa jinsi walipanga, hatutakufa na vilio jinsi walipanga. Tutaenjoy maisha kwa Pasaka hii, kwa Pasaka ya Bwana naona neema imetubeba. Kwa Pasaka ya Bwana naona ushindi wa Bwana. Kwa Pasaka ya Bwana naona favor na giza. Kwa Pasaka ya Bwana naona kanisa limepanuka. Kwa Pasaka ya Bwana naona wahubiri wanahubiri, wahubiri wa mahali hapa wanajazwa na neema, waimbaji wa mahali hapa wanajazwa na neema, wainjilisti wa mahali hapa wanajazwa na neema, madhabahu ya Shalom inajazwa na neema.
Amen.
Mambo yamefufuka, mambo yamefufuka, mambo yako yamefufuka, mambo yako yamefufuka, haiko kaburini tena. Sasa wale walitabiri vibaya, wakatabiri vibaya, wakaongea vibaya, wakatania ndio wamemweza Yesu. Bado hawajakuweza, bado hawajakuweza, bado hawajakuweza, bado hawajaweza nyumba yenu, bado hawajaweza boma lenu. Hiyo ndugu waliinuka nayo, bado hawajaweza maisha yako. Hiyo nyumba waliinuka nayo, bado hawajaweza maisha yako, bado hawajaweza familia yako, bado hawajaweza ndoa yako, bado hawajaweza watoto wenu, bado hawajaweza nyota yako. Nyota yako bado inafufuka sasa, maisha yako inafufuka sasa, nchi inafufuka sasa, kazi inafufuka mwanangu.
Hallelujah.
Yesu anafufuka maana Mungu aliupenda ulimwengu. Yesu anafufuka kwa nini? Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Yohana ngapi? 3.
Tatu.
Kwa nini Yesu anafufuka? Angekuwa ananuka, angekuwa ameoza, kaburi lake lingekuwa na miti. Lakini kwa nini Yesu anafufuka? Yohana inasema, Yohana 3 inasema, kwa maana ngapi? Waliosoma, soma hapo kama umepata. Yohana 3. Sikia ushinde injili leo na kuombea.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe.
Yesu alifufuka kwa ajili yako. Yesu amefufuka kwa ajili yako. Yesu amefufuka kwa ajili yako. Na kuota kidole mwanangu, Yesu amefufuka kwa ajili yako. Maana Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alipenda kwenu. Mungu alipenda maisha yako. Naongea mara tatu, hawezi akakuacha, hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha. Alipenda ulimwengu. Mungu hawezi akakuacha. Alipenda watoto wake. Mungu hawezi akakuacha. Alipenda kanisa lako. Mungu hawezi akakuacha. Alipenda nyinyi hapo. Mungu hawezi akawaacha. Mungu hawezi akatuacha, bali anatupenda.
Amen.
Kwa hivyo hata mganga akakuchukia, wewe kaa na imani, Mungu.